Kina dada karibuni sana.
Asante.
Dada Sharifa, hongera kwa kumaliza mkataba.
Asante.
Dada Raeli karibu na dada Nasma karibu. Nyinyi ndio mnaenda kazini. Ya, karibuni sana. Hiki ni kipindi pendwa kabisa cha Wadada Tanzania ambacho kinawapa dira ya maisha, kwa maana ni sehemu salama kabisa ya kuanzia maisha, kwenda kujipambania na kuweza kuboresha maisha yako. Kwa hiyo ninawakaribisha.
Asante.
Ya, tunaye dada Sharifa ambaye yeye ni mfano kwetu, kwa maana ya katika wadada tuliokaa hapa, yeye ameshapiga hatua, amemaliza mkataba wake na kupongeza sana.
Asante.
Ehe, ulivyokuja ulikuwa na malengo gani?
Nilipokuja nilikuwa na malengo ya kufanya biashara lakini bado.
Bado hujatimiza. Lakini umepiga hatua.
Nimepiga hatua.
Okay, kwa hiyo una mwelekeo ni nini? Kama ni bado unaendelea na mkataba?
Bado nataka kuendelea na mkataba.
Unataka kuendelea. Okay, ulipangiwa kazi ya mshahara wa shilingi ngapi?
100,000.
Ilikuwa 100,000. Na umepambana mpaka umemaliza. Sasa habari njema, sasa hivi unaendelea kwa 150,000. Kwa hiyo hasa kwa dada ambao wamemaliza mikataba, tulikuwa tunawapromote, lakini mwisho sasa hivi tumeamua kwamba mishahara ya kazi za ndani yote ni shilingi 150,000. Kwa hiyo utakaporudi unaendelea sasa hivi au unaenda unarudi?
Naenda narudi.
Au unaenda kwanza kupumzika?
Nimeshapumzika, ila leo nimekuja, Ijumaa nitarudi.
Utarudi Ijumaa. Okay, sawa dada Sharifa, karibu sana. Wadada ambao wamemaliza mikataba mimi huwa na imani nao, kwa sababu kwenye kazi changamoto hazikosekani, lakini maisha ni changamoto. Ukikimbia changamoto za kazi utakimbilia mtaani, utazalishwa, utaachwa, utelekezwa, mambo yatakuwa ni mengi. Kuishi na mwanaume kwenye ndoa bila kazi pia ina changamoto zake. Unapochagua kuwa tegemezi kuna changamoto ambazo unazikaribisha. Lakini ukipambana ukaweza kujitegemea kiuchumi, ukajua namna ya kutafuta kipato, kuna baadhi ya changamoto ambazo utazikwepa katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nakupongeza na nakukaribisha tena, na safari hii umesikia mambo mazuri, mshahara umeshaongezeka, kwa hiyo karibu uende ukapambane vizuri kwenye ndoto zako.
Asante. Asante.
Una lolote ambalo unataka kushare na sisi? Labda la kuwatia moyo pia wadada ambao ndio wanaenda kazini, maana hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna wale ambao ni waoga, wakifika kazini utasikia nimefiwa, sijui nimefanyaje, lakini ni muoga wa kazi. Hakuna cha kufiwa, hakuna ugonjwa, hamna nini. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umemaliza mkataba, labda una neno gani la kusema na wadada ambao hawa hapa, lakini na wengine ambao wanatarajia kuja, na wengine ambao ndio wapya wako makazini, labda wanaelekea kukata tamaa, wewe unawaambiaje?
Mimi cha kuwashauri ni kazi ni kazi, na katika kazi yoyote ile lazima kuwe na changamoto, ambayo changamoto inaweza kuvumilika na isiyovumilika. Kazi changamoto unaona za kuvumilika ni kuvumilia tu na kufikia malengo yako ambayo mwenyewe umeyaweka moyoni mwako. Unapambana ili ufikie pale unapopataka. Hamna kazi sio kuwa na changamoto, ila kuna changamoto zinazovumilika na zisizovumilika.
Hebu tuambie hizo kwa upande wako, zisizovumilika ni zipi na ulizovumilia ni zipi?
Ni changamoto ambazo ukienda kazini kuna kupigwa, kuna kutukana, kuna kusemwa, lakini mtu ukirekebisha unaona kama unaonewa. Hizo ambazo zinavumilika, ambazo unaweza kuzinanilia. Unaweza kuzirekebisha wewe mwenyewe.
Yeah.
Lakini zile ambazo haziwezi kurekebishika ndio hizo ambazo ukipigwa sio kosa ambalo unatakiwa upigwe, unapigwa au unatukanwa, sio za kuvumilia.
Kabisa. Kabisa. Na sisi hapa nafikiri hizo ndio sera zetu katika mambo ambayo tunalinda haki za wadada wanaokwenda kufanya kazi, ni hayo mambo ya vipigo na kutukanwa, matusi yale ya udhalilishaji. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha wadada na kuwaelimisha, of course na mabosi ambao walizoea kuwapiga wadada kwamba kwa Wadada Center hapa ni tofauti. Hapa dada hapigwi, ni mtu mzima, ni mfanyakazi wako. Kama umeshindwa kumwelekeza basi utamrudisha. Lakini kumpiga hapana. Ila marekebisho, yale marekebisho mabosi wanaongeaga kwa kufoka. Sasa kuna matusi na kufoka. Mtu anapokuwa amekasirika hawezi kuongea kwa upole. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo dada inabidi udili nayo. Yaani uivumilie kwamba bosi wako anapokuwa amekasirishwa usitarajie atakuja anakuchekea na kukuambia kitu fulani labda umekiharibu au kimeharibika au hakijafanyika vizuri, hata ongea kwa upole. Sasa pale anapoongea kwa ukali haimaanishi kwamba amekutukana, hapana.
Lazima ujifunze kuelewa kwamba bosi amekasirika, hichi kitu sijakifanya vizuri au nimekiharibu au nimekosea. Kwa hiyo itapita. Na wewe uwe na huo ustahimilivu kwamba hapa kwa kweli nimekosea, lakini sio kwamba yale matusi, yani mtu anakuja na kutukana, hayo ndio hayavumiliki. Kwa hiyo nimependa sana dada Sharifa umeiongea hiyo, na ndio maana nimetaka kusisitiza, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo sisi tunavisimamia ni haki za wafanyakazi wa nyumbani, kwa sababu ilizoeleka kwamba mtu anaweza tu kumpiga dada yake wa ndani bila yani shida yoyote, amekosea kidogo tu tayari kashampiga au kamrushia mitusi mikubwa. Hapana, sisi hicho kitu tunakiondoa, na wadada ambao wanapitia hizo changamoto labda kama hawapo kwenye mradi wetu, lakini kama uko chini ya mradi wetu, hapana, usifanye kazi na bosi ambaye anakutukana matusi, anakuondolea utu wako, anakudhalilisha, hapana, au anakupiga, hapana. Bosi anaweza akakasirika kutokana na majukumu yake hujafanya vizuri, lakini akiongea kwa ukali ni sehemu ya changamoto, kwa sababu kwa kweli hata mimi huwa nikikasirika siongei kawaida, naongea kwa ukali lakini simtukani mtu, naongea tu kwa ukali, kwa nini kitu hiki hakijafanyika na nini, na dada anaona kabisa umekasirika, lakini yanaisha, anajifunza, anarekebisha, siku zinaenda. Kwa hiyo mmesikia dada eh?
Ndio.
Tofautisha kutukanwa na mtu akikasirika pale ambapo unakuwa hujafanya majukumu yako vizuri. Yale ni maelekezo, inabidi uwe mstahamilivu, uendelee kujifunza. Sawa eh?
Ndio.
Dada Sharifa, hongera na karibu tena.
Asante. Asante.
Haya.